Tumemfuata Kizinga JR hapa Makumbusho. Kizinga kwema?
Kwema. Kwa sababu kwanza ni miongoni mwa watu ukitaja kwenye ile 10 bora ya watu ambao ni wachambuzi wa mpira huwezi kumwacha yeye. Lakini pia muda mwingine kuna wakati nafsi inakuja inasema waacheni tu, kwa sababu kila mmoja ana mapenzi na hivi vilabu, ukiachana na kazi anayoifanya. Kuna wakati anakuwa amepata ajira ya kuzungumzia football, lakini akashindwa kuyazuia mahaba yake dhidi ya timu pinzani, dhidi ya ubaya ubwela aliyokuwa nao ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku unabaki kuona kama ilivyo. Yes. Yeye ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao tunawafahamu wenye mapenzi na Simba.
Jemedari Simba?
Ya, wewe hujui? Yule kwani anakatazwa? Hakatazwi, ana haki ya kuwa huko, kwani mimi si ni Yanga? Hata nikipata kibarua kokote kule, hata Simba waje wanichukue mimi Kizinga, ati njoo tukuchukue, sijui uje ufanye kazi huku, watanichukua tu, lakini moyoni mimi nani? Kwani unavyomuona Mchome ndo ni Yanga yule? Kuna watu mimi nikikutajia hapa wanaenda kuchinjia chooni.
Tuzungumzie Jemedari Saidi bin Kazumari, CEO wa JKT Tanzania.
Ndio. Ndio, si ndio hiyo tunayemzungumzia? Ndio, ana mapenzi yake na mahaba yake dhidi ya mnyama. Sio mbaya, ana haki ya kuwa hivyo. Ila mimi tu mara nyingi huwa sipendezwi na, unajua yule ni mchambuzi. Alafu anakuwa anasema vile vitu ambavyo unaona kabisa vinaleta karaha. Kwa mfano unasikia akizungumza kidogo, mara unasikia gongo wazi, gongo wazi maana yake nini? Yaani wewe mchambuzi wa mpira unaanza kuwaita watu magongo wazi. Sasa gongo wazi maana yake nini? Ina maana unatutukana ndani yake. Kwa hiyo ndio maana mimi ninasema kabisa miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, nilizungumza mapema kabla ya mechi ile kwenda kucheza. Nikasema miongoni mwa mechi ambayo ni ngumu ni hii ya JKT, kwa sababu tunaenda kukutana na watu wenye roho mbaya kweli, watu ambao hawaipendi Yanga kweli, tunaenda kukutana nao.
Jemedari ana roho mbaya.
Kwa Yanga kwenye matokeo ndio kama walivyokuwa wengine. Unafikiri watu wa Simba watakuwa na roho nzuri kwenye mechi za Yanga? Si ndio roho mbaya hiyo?
So kwa hiyo tuliamua mchezo huu.
Hakuna quality pale. Nani mwenye quality ya kushinda Dar es Salaam Young Africans? Chapesa vipi bwana? Nani ana quality ya kushinda Dar es Salaam Young Africans katika ardhi hii? Sisi ndo tuna quality ya kueleweka, quality ambayo unajua kabisa uhakika. Na ndio maana tulikuwa tunacheza klabu bingwa, si ndio? Si tumecheza klabu bingwa? Wengine si wamecheza shirikisho. Sababu zilizoamua sisi kucheza huku na wao kucheza kule ni quality players. Na mavuno yale ambayo mtu umevuna, yani kile ulichopanda umevuna. Sasa sisi tulivuna kuja kucheza huku klabu bingwa.
Kwani Jemedari anacheza mpira? Jemedari sisi kiongozi si wa JKT Tanzania.
Tumehama hapo sasa kutoka kwenye quality na kuja kwa mtu. Sasa mpaka tunafika kwenye quality players. Ina maana tulikuwa tunakwenda tunatambaa. Wewe unaona tulikuanzia. Huku tumemwacha kidogo. Kwa hiyo tukirudi upande wake, yeye abaki kusimama kwenye msimamo wake. Yes, kikubwa tu kwamba wana Yanga wakae wakijua miongoni mwa watu ambao hawana mapenzi ya dhati sana ni pamoja na, kwani hatujuani? Tunajuana.
Ana mapenzi ni nani?
Jemedari kwani ana mapenzi na Yanga yule? Ana mapenzi na Yanga atatoa wapi? Hivyo ukileta watu wanaoipenda Yanga wachambuzi utamweka yule. Kuna mtoto mdogo yule naye Hans naye alikuwa anazungumza vizuri mpira. Sasa hivi naye kashaingia kwenye mfumo tayari. Sijui ndio wananunuliwa hawa. Ya unaweza ukakuta mtu ni mchambuzi mzuri ujue. Anachambua kweli mpira. Yaani football imelala hapa. Akishaanza kuyabandanga sasa. Yaani hapo tayari unaweza kusema huyu tayari huyu kashanunuliwa huyu. Aende akavuruge basi unakuta yani muda wote anakuwa anakusemeni nyinyi vibaya. Mashambulizi unakuta wanakusema. Juzi tunamsikia hapa anaanza kumsema Dube. Dube hamna kitu. Wewe sijui nani huyo Hans Rafael. Wewe Dube hamna kitu, wewe ukiwekwa pale kati wewe na Dube wewe una uwezo mpira wewe. Mpaka ufikie hatua ya kumtoa kasoro hivi. Wewe unayemwona wewe Ateba unamuona mzuri. Ateba wewe magoli ya baba mtumishi. Wote hao wawili tu Dube na huyo Ateba wewe si magoli ya baba mtumishi hayo. Wewe shuhudia kumuona Clement Mzize akiwa top scorer wa ligi yetu. Ukimuona Ateba pamoja na Prince Dube watafungamana magoli. Hao watakuwa na magoli ya kanisa, tegemea kuona. Namba moja Mzize ambaye hategemei goli la kanisa wala msikiti. Namba mbili ndio utakutana na watu wa makanisa.
Wewe unataka kusema Kizinga JR Young Africans mna maadui. Mnazungukwa na maadui.
Tunao, kwa nini tusi? Wewe mwenyewe hapo maadui unao. Hiyo ni kawaida kwenye maisha, kuzungukwa na maadui. Wewe unafikiri mimi ninavyopenda Yanga, unafikiri Simba naipenda? Kwa nami pia ni adui wao. Hey. Mimi akija mtu hapa Simba amekaa pale bana, yule pale Simba kamkate mtama au mkate kofi ukimbie. Simba amekaa pale, nimewekewa kitita, naambiwa kamkate hata kofi pale Simba. Naenda yaani kama nimpige kofi pale ili apoteze point, namkata makofi. Kikubwa tu asishuke daraja.
Sauti moja ilisikika mtandao wa kijamii ikisema Jemedari mwenyewe akikausha akisema sio yeye, ambao alikuwa anamhusisha katika uwanja wa JKT Tanzania, akisema Young Africans walizuiliwa kufanya mazoezi. Kumbe la hasha, nyewe wenyewe mtaka mlinde ule uwanja. Ule uwanja unamilikiwa na jeshi, wanaolinda ni wanajeshi.
Kama yeye anasema sio yeye, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna shida moja hapo. Kama waliwazuia Dar es Salaam Young Africans kutoka kufanya mazoezi, tunarudi kule kule kwenye imani za kishirikina. Kwa sababu moja kabisa kwamba unawakataza Dar es Salaam Young Africans wasifanye mazoezi, huku ukiwa unaamini kwamba hawa watakuja wafanye vitu, waweke vitu au wafanye vitu, wasiwasi wako tu. Hawa wapo kwa ajili ya sheria, sheria inawaruhusu kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao watakwenda kutumia wao. Sheria hiyo haipo? Ipo. Sasa kwa nini wakataze wasifanye mazoezi?
Hawajakataza, ila Young Africans mtaka kulinda uwanja.
Tunataka kulinda uwanja wetu ule. Uongo huo, tutaka kulinda uwanja wa kwetu. Yaani uwanja ambao sio wa kwetu sisi tukaulinde KMC hapa. Wao labda walifanya hivyo, wao anakataa tu. Sisi hatuwezi tukalinde uwanja ambao sio wetu. Si kwa meja kwetu kule mpaka tukalinde uwanja. Sio kweli. Hapa ni vita ya kishirikina inazunguka. Mimi nawaambiaga kila siku. Wewe mara ya mwisho kuona ikifikaga mida ya saa, ikifikaga usiku Chamazi taa zinazimwa, si ndio? Uwanja ule kuna utaratibu wa kuzima taa pap. Lakini wakati Yanga anakwenda kucheza na Azam mechi ya kufa goli moja, takriban siku kadhaa zile taa zilikuwa hazizimi mwanzo mwisho, na walinzi takriban 20 na kitu, kwa lengo la kuangalia ni mtu gani wa Dar es Salaam Young Africans atapenyeza rupia yake pale. Kwa hiyo mpira wanashindwa kuweka wazi, umejaa ushirikina mtupu. Kwa wale waliziwia watu wasiingie kwa sababu wanajua wakiingia wanakwenda kufanya ushirikina, ili wafanye ushirikina wao peke yao.
Washirikina kina nani Kizinga? Washirikina kina nani Kizinga?
Nielewe nakozungumzia, mimi simtaji mtu. Mpira huo wanaokuambia wao ni mpira ambao ndani yake ulikuwa una mazingira ya kishirikina sana. Kwa hiyo unapokataza watu wasiingie, unajua wamekwenda kufanya ushirikina, kwamba kwa sababu wewe umeshafanya yako, wao wakiingia wanakwenda kuharibu. Umeelewa?
Mpe neno la mwisho Jemedari Said anakutazama saizi. Maana mnamshtumu Jemedari Said.
Mimi baada ya kuona kwamba tayari nimejiridhisha kwamba sio katika sisi, ni katika ubaya ubwela, basi mimi nikawaasa tu wanayanga kwamba wanayanga wanatakiwa wawe makini. Wanayanga wanatakiwa wawe makini na hawa watu ambao wanajificha kwenye kivuli fulani. Kwa mfano, kama ana mapenzi yake na Simba,
Nani huyo?
Jemedari ana mahaba, ukatazwi kuona mahaba na mapenzi, kwani mimi ndo mwenye haki tu ya kuwa Yanga? Hata yeye ana haki ya kuwa upande wa pili, umeelewa? Lakini kuyafanya yale ambayo unayafanya wewe, wewe afanye, lakini asije akaleta athari kwenye nini? Kwenye klabu yetu, ukayafanya kama kwa chuki. Unajua kwa nini sisi tulimwataki yeye? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana naye yumo. Yaani kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii, kusikilizwa redioni. Ila tu pale ambapo unakuwa unatusema sisi vibaya. Wewe ushawahi kumsikia Maulidi Kitenge akiwa anaizungumzia Simba akaweka yale mahaba chuki. Unajua mahaba chuki? Yaani unaweka mahaba kwenye timu yako ya Yanga, halafu chuki unaweka kwa mtu yule mpinzani wa Yanga. Kwa mfano, unawaambia Simba, ushawahi kumsikia anasema Makolo? Bana Makolo bana mmepigwa bana Makolo. Ushawahi kumsikia? Bana Madunduka mmepigwa nyinyi. Ushawahi kumsikia anasema vitu kama hivyo? Au msikie Zaka za Kaza anakuambia vitu kama hivyo? Huwezi kukuta. Lakini yeye anatumia kwa sababu anajua kwamba yeye na Yanga walipishana wapi.
Anatumia nafasi ile sasa, basi ndo utasikia Jemedari, utasikia gongo wazi. Hili ni neno analichukiaga mimi. Akisemaga gongo wazi sipendi.
Jemedari
Hafu kimwangalia mtu mkubwa, mchambuzi mkubwa, anatusema sisi magongo wazi. Gongo wazi maana yake nini? Unaharibu vizazi vya sasa hivi. Mtoto mdogo akija kusikia Yanga tunaitwa magongo wazi, unafikiri inakuwaje?
mtu wa kusini, mtu wa kusini.
Eh? Ni wewe mtu wa Kigoma. Kwani vipi? Mwenyewe nanga inapaa, wewe unanichukulia poa? Ah, sichukulie poa.
Kwani nanga haifai mtu wa kusini?
Ah, sijui sasa kama inapaa. Kama inapaa sawa. Lakini mimi ninachojua watu wa kusini waliambiwa wanyoshe mkono, wakashindwa kunyosha mpaka hivi mwisho. Kwa sababu wanajua huko katikati ya msitu kuna nini. Kusini wananyosha kama enzi za Nyerere hizo wanaambiwa.
Kina nani hao? Mmoja wapo nani? Mmoja wapo ni nani?
Wewe unatakiwa wewe, ananyosha anaishia hivi.
Mmoja wapo ni nani?
Si ndio hao waliosema watu wa kusini?
Sijamjua.
Wewe bana mimi usinitafute ubaya bwana.
Nani? Mtu wa kusini si Jemedari?
Sawa, mimi kwa ni mtu wa wapi? Mimi mtu wa Kigoma mwisho wa reli. Ukifika Kigoma kuna reli inayoendelea. Basi bado mwisho. Wewe kama una mizigo yako unaiacha pale.
Mbona kama unamtolea maneno ya karaa Jemedari?
Ah, wewe huko umenipeleka wewe. Huko umenipeleka wewe. Ila mimi ni miongoni mwa watu ambao namfuatilia Jemedari, nafuatilia anachokifanya, anachozungumza. Lile neno tu la gongo wazi ndio silipendi. Tucharue, chambua mpira wako vizuri, lakini usitutukane. Sababu hilo ni tusi. Sema gongo wazi ni tusi utani. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kwetu sisi hilo halitakiwi liwepo. Ndio maana huwezi kuwaona wengine.
Akija Jemedari Saidi hapa kukutana naye nani na kumwambia?
Nikikutana
Jemedari Saidi sasa akija sasa hivi nini kumwambia?
namwambia ondoa gongo wazi hilo. Hilo gongo wazi litoe. Kwa sababu wewe ukiwa kama mchambuzi, ngoja nikwambie kitu. Mchambuzi hatakiwi kuonyesha mahaba yake ambayo atakayemfanya yeye awe mashabiki wake wawe maadui zake. Sio, umeelewa? Wewe ni mchambuzi, watu wanakufuatilia, wanakupenda. Kuna time ikifika watu wana tune radio ambao yupo mchambuzi yule, wanasikiliza. Sasa mtu anafungua, inafikia watu wanasema da, yani huyu mchambuzi mimi simpendi huyu. Anatutukana sana Yanga huyu.
Kizinga kesho na mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya KMC, mwenye nyumba na mpangaji. Lakini leo amesikika Ali Shaban Kamwe akieleza kuhusiana na Jonathan Ikangalombo alikuwa ana fitness, lakini za chini chini akapeti. Jonathan Ikangalombo alikuwa anaidai Young Africans.
Hizo sio za chini ya kapeti. Unajua shida ni nini? Shida ni watu wameshazoea kwamba unamleta mchezaji hapo hapo umpe nafasi ya kucheza. Sio utaratibu wetu Dar es Salaam Young Africans. Ndio maana unakuta wanaanza kuchimbua maneno mengi mengi. Haya, wakalipwa hao wengine, asije kulipwa Ikangalombo. Yuko GSM, Engineer Hersi, eh? Katika utawala wa Engineer Hersi hakuna mchezaji anayelia njaa. Umeelewa? Kila mmoja analipwa stahiki zake kwa wakati wake. GSM yupo, hela ipo. Wanapewa stahiki zao, wanapewa marupurupu yao, kila kitu wanapewa. Hii ni mali ya kwetu, tuna haraka gani? Mwana Yanga una haraka? Una tamaa ya kutaka kutamani kumuona Ikangalombo anaingia kucheza haraka haraka? Mchezaji akiwa ni mgeni, kwanza lazima ayajue mazingira.
Watu wanasema mbona Israel Mwenda ameingia moja kwa moja Young Africans, kwa nini Ikangalombo?
Israeli Mwenda ni mgeni katika nchi?
Ni mgeni kuja klabu ya Young Africans mara ya kwanza.
Ni mgeni kwenye klabu yetu, lakini licha ya kuwa na ugeni bado kuna position ambayo anacheza yeye, si ndio? Eh? Kwenye position anayocheza yeye, au labda nikuulize, Israeli Patrick Mwenda baada ya kusajiliwa Dar es Salaam Young Africans alikaa muda gani?
Sio sana kama Ikangalombo.
Nisikilize, hujajibu swali. Alifika na kucheza?
Alipata muda wa kucheza.
Hujanijibu swali. Alifika na kupata muda wa kucheza? Yaani alifika akaingia moja kwa moja kucheza au alifikia kwenye mbao nje?
Kuna mambo alikuwa hajakaa sawa chini ya kapeti.
Akiwa ameanza mazoezi, aliingia kwenye mechi moja kwa moja au alikuwa anatoka mazoezini anakaa kwenye mbao? Kwenye mbao. Sasa huo ndio utaratibu wa Dar es Salaam Young.
Mbona Ikangalombo akae hata kwenye benchi, watu wanajiuliza.
Sikilize basi, kuna kufanya mazoezi na klabu. Alafu mazoezi yakiisha kwenye orodha ya wachezaji wa kuchezwa kwenye mechi hiyo, wewe hata kwenye sabu haupo. Ndio kilichokuwa kwa Israel Patrick Mwenda. Ameingia Dar es Salaam Young Africans, ameanza mazoezi, hakuanza kupata namba, alilikalia mbao. Kapambana kapambana mpaka pale ambapo mwalimu alijiridhisha kwamba huyu mchezaji anafaa kuingia, akamtumia. Kwa hiyo hata yeye Ikangalombo bado alikuwa analitumikia benchi, bado anafanya mazoezi kisha anakaa kwenye mbao. Kama imempendeza mwalimu kuanza kumtumia, atamtumia.
Kama itakuwa haijampendeza bado ataendelea kukaa benchi kwa sababu ni mipango ya mwalimu. Sawa? Yeah. Kwa msio na haraka, shida ni moja. Mnataka kuwa na haraka sana ya kutaka kuingia kwenye majukumu ya walimu, kutaka kuingia kwenye majukumu ya benchi la ufundi. Acheni. Benchi la ufundi limeletewa mali na mali ile lazima kwanza izoee mazingira. So unafika tu unamuweka tu mchezaji moja kwa moja.
Pimpin Kamara, Djigui Diarra. Nani golikipa bora hapo kwako kwa sasa hivi kwa ligi mpaka ilipocheza michezo ilivyoendelea?
Ndugu yangu bana, Diarra ndo namba moja.
Mmoja aanze, mmoja akae benchi. Kwa nini Diarra? Clean sheet ana clean sheet 9, yule ana clean sheet 14.
Swali langu kwako wewe, golikipa bora anapimwa kwa kipi?
Na clean sheet na save.
Golikipa bora anapatikana mwisho wa msimu baada ya kuona yeye amekuwa na mchango gani kwenye ligi yake, kwenye timu yake.
Kwa mechi hizi 17.
Kwangu mimi hata unipeleke mechi ngapi, hata Diarra acheze mechi mbili, huyo Pini acheze si mechi 10 na ngapi, Diarra ni bora. Ana ubora gani huyu? Nikuulize wewe swali. Timu ya Diarra inacheza AFCON au haichezi?
Kwa nini sicheze?
Nakuuliza wewe, ili qualify kucheza AFCON au haikuqualify?
Nimequalify.
Haya, timu ya Pinpin Kamara ili qualify au haikuqualify?
Simetolewa.
Ilitolewa.
Sio shida, lakini
Tulia kwanza, usikimbie. Imetolewa, si ndio? Imetolewa kwenye ardhi ipi? Ardhi ya Tanzania. Amekuja hapa akiwa golini yeye. Ile mechi wangeshinda sio kwamba alikuwa naye.
tunazungumza ligi Kizinga.
Hujanijibu swali. Huyo Pinpin Kamara Benjamin Mkapa akiwa golini, timu yake ikishinda ana qualify kwenda Morocco, si ndio? Lakini si alitunguliwa na Simon Msuva, timu yake ilienda kokote?
Tunazungumzia ligi Kizinga.
Usimfananishe Diarra. Usimfananishe Diarra na kipa yoyote. Mimi ni shabiki, si ndio? Kuna golikipa wa Kagera Sugar, unamfahamu?
Salamanda.
Chalamanda. Mzuri au mbaya?
Golikipa mzuri.
Golikipa mzuri. Yule ndo anayehusika kudaka, si ndio? Akitoa maoni yake wewe unayaonaje kuhusiana na magolikipa? Kati ya yeye na mimi nani mtaalamu?
Ni mtazamo wake.
Sawa, na mimi na mtazamo wangu. Mtazamo wake yeye akiwa kama golikipa ambaye muda mwingi yuko kwenye kazi hiyo ya ukipa, si ndio? Amesema golikipa bora kwake yeye mpaka sasa hivi ni Djigui Diarra, si ndio? Namba 2 ni yeye, na mimi naungana naye. Kwangu mimi golikipa bora namba 1 Tanzania Diarra. Namba 2 ni yeye.
Ikitokea ligi imemalizika sasa hivi, Diarra na clean sheet 9, Kamara na 13, clean sheet 13. Nani atakuwa golikipa bora?
Atakuwa Pinpin Kamara.
Kwa hiyo mnasema Kamara sio bora kuliko Diarra.
Umeniuliza ikitokea leo ligi imetamatika, Pinpin Kamara na Diarra, nani atakuwa golikipa bora? Nimekwambia ni nani? Nimekwambia atakuwa Pinpin Kamara, si ndio? Kwa nini usiniulize kwa nini umesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu ikitokea leo kama unavyosema leo imemalizika, ina maana Simba anakuwa ni bingwa kwa alama ya pointi. Kwa hiyo yeye yule amehusika katika mchango wa kuisaidia klabu ya Simba kuwa bingwa. Kwa hiyo ana deserve kuwa golikipa bora. Kwa hiyo ikimalizika Djigui Diarra amekuwa ameisaidia Yanga kuwa bingwa. Kwangu mimi Diarra anakuwa ni bora sana.
Kizinga tumaliza na lolote.
Lolote nasema na mashabiki tu wa Dar es Salaam Young Africans. Badilika kutoka kwenye ushabiki nenda kuwa mwanachama. Inapendeza sana. Unaipenda Yanga unalalamika. Jiulize hapo ulipo umetoa bei gani? JSM anatoa hela nyingi sana kusajili. Viongozi wanapambana ndo wanaumia sana huko, wanatoa hela zao mfukoni kwenye mabenki wanamwaga huko. Wewe unapiga kelele. Kuna mtu mmoja nimesikia analalamika anasema, ana wewe wachezaji hawacheze vizuri. Mtu mmoja alitaka kumtia makofi mtu pale Taifa. Akatrend sana Bongo Movie mmoja anaitwa si Mafuvu si Mapuvu. Umeelewa? Analalamika, audio inatembea ile. Anawalaumu wachezaji. Wewe unawalaumu wachezaji wamefanya nini? Kwa nini usilaumu wana waliokuwa wanaoroga mechi ile? Ukawalaumu wachezaji, wewe
Koroga tena.
unafikiri mechi ilikuwa ya kutoboa? Wewe kwa nini umesema hapa kwamba wamewakataza watu wasiingie mule ndani? Kwa sababu gani? Watu wameshangalia.
Sijasema kukataza Kizinga.
Umesemaje?
Nyinyi mlikuwa mjaenda kufanya mazoezi, mmeenda siku ya mechi.
Ndio maana nakwambiaje, kama unajiamini huwezi kuweka vizuizi ambavyo havina maana. Ndio maana nakwambia mtu kama huyu amekwenda kuwataki wachezaji, anasema tu bila kuangalia hata wale aliokuwa wanacheza nao. Kwa nini usiwaheshimu? JKT hao unaowalaumu wewe, uliokuwa unatamani wewe upate ushindi. JKT hao hao wamemsimamisha Simba. Kama sio dhuluma iliyofanyika refari, Simba mchezo ulikuwa umelala ule, si ndio? Ngoma ilikuwa sare.
Sasa kwa nini ulisema Jemedari Said anawahujumu.
Aliyesema Jemedari Said anawahujumu nani?
Si wewe Kizinga.
Nilisema hivi, ule mchezo wamefanya ushirikina wa hali ya juu, vitendo ambavyo bodi ya ligi na TFF wanavikataa, si ndio? Haturuhusiwi sisi kufanya vitendo kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo sasa mtendaji mkuu wa ile klabu ni Jemedari, si ndio? Hey, mimi nilizungumzia kwamba tunakwenda kucheza pale wana Yanga, tuwe makini sababu huyu mtu hatupendi hata kidogo.
Jemedari Said.
Hey, hatupendi. Kwani nilikosea? Kwani anatupenda yule? Eh? Kwa mimi narudi katika watu ambao umeniuliza kusema na mashabiki. Nasema na Mafuvu. Mimi nasema na Mafuvu saizi. Mafuvu, Yanga yako. Malalamiko yako wewe hayana faida yoyote, sana sana unawapa faida watu. Watucheke, waone kama tumeingia kwenye kitabu cha walalamikaji. Umeelewa bwana? Sema na Yanga yako. Sema na viongozi wako. Wewe kuwafikia viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Wewe kuwafikia viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni kitu kidogo. Mafuvu kuwafikia viongozi wa Yanga dakika 0, kumfikia Ally Kamwe dakika 0, kumtafuta mchezaji yote dakika 0. Unasema na watu unawapa faida ya nini? Vumilia kana maumivu yako. Ulitoa kinyongo chako, umekitoa kwenye mazingira gani? Eh? Yanga ni ya kwako.
Kizinga ubingwa upo?
Mimi ili nikuone kwamba wewe mtu wa maana.
Kizinga ubingwa upo?
Tutafutie watu 10 kwanza ambao wanatakiwa wakapate kadi, afu wapeleke pale klabuni. Ukifika pale muone Ibrahim Samuel, mwambie nimekuletea majeshi haya hapa watu 10 wanataka.
Kizinga ubingwa upo?
Hata watu 5. Ukitoka hapo sasa anza kutia nondo zako. Ubingwa upo ndio, ulikuwa unasemaje? Ubingwa upo. Kwani pointi moja inanizuia?
Wanasema kubadilisha makocha watatu mfululizo katika msimu mmoja. Young Africans anaweza saa bingwa.
Inawahusu nini sasa? Kubadilisha sio kubadilisha. Shida ni moja. Watu wameziona mali. Umeelewa? Watu wamezipenda mali. Wamechukua. Wewe unafikiri hata yule Fadu sijui Faraba wanamtaka, Simba wanazuia nini?
Wewe
Kazi kuweka mabango pale, sijui Fadu, you know how much, sijui you know how much I love you, sijui vitu gani? Unamlavu kitu gani? Yule pale amekuja kutafuta hela.
kocha bora unakubaliana naye.
Ana ubora gani sasa?
Kanaongoza ligi.
Sawa, acha aongoze. Kwani kuongoza kwake shida iko wapi? Si anaongoza tu sataachia.
Mwalimu bora. Si mwalimu bora.
Kwani nafikiri kile kiti wameshapata kibali cha kukaa? Kile kiti bado hawajapata kibali cha kukikalia.
Wanasema ndio wanasikia baridi sasa hivi.
Hayo maneno ya waganga, unasikia baridi kwa sababu gani?
Wanasikia baridi.
Kwa pointi moja ndio unasikia baridi.
Wanasikia baridi.
Sio je tuliongoza ligi kwa status tukaachia. Umeelewa bwana?
Kumbe unakubaliana.
Nisikilize.
Uliongoza ligi kwa status.
Niliongoza ligi kwa status nikaachia. Status ime expire nikaachia. Baadaye na wao tukawaweka. Baadaye sasa mimi nakaa hapa. Siondoki. Nimekaa pale. Sio status, nikakaa kwenye profile. Kwenye profile nimekuja nimeondolewa na wao wamekaa. Wao wamekaa kwenye profile. Kesho mimi nikishinda sinakaa pale juu na mimi sinakaa kama status.
Ndio bado hujacheza na wao.
Kwa hiyo bado tunabadilishana status profile, status profile. Kwa hiyo sio hatari tarehe 8 mimi nikakamata mandinga moja kwa moja. Eh bana, asante sana.
Shukrani Kizinga.